Anauza nani? Anauza nani?
Kufuatia mnada huo, jumla ya kampuni 32 zinazonunua korosho ziliwasilisha barua zake za maombi na wakulima walioshiriki mnada huo wamepata fursa ya kuchagua bei ya juu, ambapo wilaya Newala wamechagua bei ya shilingi 3777 hadi shilingi 3810 kwa kilo moja ya korosho ghafi, huku wilaya Tandahimba wakichagua bei ya shilingi 3727 hadi shilingi 3785. Aidha, wakulima wanaeleza bei ya korosho kupanda kwa mara nyingine ni neema kubwa katika msimu huu.
Nishukuru sana serikali kwa sababu hatua tuliofikia leo ya kuuza bei ya 3780, mkulima atatoka kwenye hatua moja, na pia tutachangia katika miradi mbalimbali huko vijijini kwa ajili ya kujikamua katika maisha yetu. Kwa hiyo mkulima anatoka kwenye hatua ya chini na kwenda ya juu kwa bei tuliouza leo.
Furahi sana kwa sababu mnada umekuwa wazi. Sisi wenyewe wakulima tulikuwa tunaulizwa ni matajiri gani mnawataka, tulikuwa tunaangalia reti kutoka juu hadi kufikia kiwango ambacho tani zetu zinafikia. Kwa hatua hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kutuwekea uwazi huo.
Hata hivyo, wakulima wameshauriwa kuanika korosho zao na kuzichambua kabla ya kuzipeleka kwenye maghala.
Kwamba imeonekana kwamba korosho zinatoka Tandahimba zinakuwa hazijakaushwa vizuri. Kwa hiyo naagiza na watendaji wote katika vyama vya msingi na wakulima wote wahakikishe kwamba wanakausha korosho kabla hazijawekwa kwenye vyama vya msingi, zikauke vizuri kabisa ili zipate ubora.
Niwaombe wakulima wasichukue korosho kutoka shambani na kupeleka kwenye maghala ya vyama vya msingi, wazikaushe, waziweke katika madaraja, wazifikishe kwenye vyama, kwenye maghala makuu zikiwa tayari kwa mauzo na ubora wake.
Lakini jambo la pili ni kwamba wananchi waendelee kushiriki katika minada yetu. Lakini jambo la tatu ni kwamba tuendelee kuomba wanunuzi waendelee kujitokeza na kununua korosho zetu.
Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.